Fika form 4 sasa hivi mnakwenda kufanya mitihani. Nataka niwaambieni dunia ya sasa hivi without, sikilizeni sasa, bila ya kufaulu ukawa na uthibitisho wa kufaulu, vijana wanakwambia utoboi. Umeelewa? Narudia tena, bila ya kufaulu. Hivyo hiyo ikaeni katika kichwa chenu. Mungu awajalie Novemba ufahamu wenu uwe timamu kabisa. Unaingia katika chumba cha darasa ukijua kabisa unataka kufaulu. Yaani wewe unakwenda pale, madhumuni yako ni kutaka kufaulu. Walimu wamefanya kazi kubwa sana, wamejitahidi kadiri ya kuweza kujitahidi. I believe in results, mwalimu. Mimi napenda matokeo sana, na nitawaambia kwa nini napenda matokeo, lakini sio jamani, sisemei matokeo yaliyotokea Jumapili 3-1. Siko huko mimi. Maana wengine mnaweza mkafikiria kwa sababu mimi Yanga nafikiria matokeo yale, au sio mzee Madeni? Siko huko. Yale tuyaache. Matokeo katika elimu. Nimefurahi, nasikia mnavyopanda, nimeona watu wanakwenda form 5 56, 71, 85. Hebu angalia jamani. Hiyo maana yake nini? Hizo ni results zinazotokana na walimu na kazi zao na nyinyi mnavyopokea wanafunzi. Hongereni sana mwalimu. Mmefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana. Sasa vijana, Novemba haiko mbali. Tumieni kipindi kifupi kilichobakia kujitayarisha vizuri zaidi kwa ajili ya mtihani yenu. Sasa hivi mko katika kujitayarisha kutafuta elimu. Juu yako kuna form 5 na form 6 high school. Lazima mpite hapo. Na kwa utaratibu ulioko kuna uwezekano mkubwa sana wengi kati ya nyie mkafika huko. Jipongezeni kwanza kwa hilo. Wazazi, hongereni sana. Mmechagua kuwapeleka watoto wenu katika shule ambayo inajali, ina changamoto nyingi sana, lakini ni shule, naweza nikasema ni shule bora mpaka sasa hivi ambayo naiona machoni mwangu. Ubora wake ni results, matokeo. Matokeo ndio yanafanya shule hii ikawa bora. Hawa watoto, kwa kuwa elimu ni kitu cha lazima, na naamini hata katika Christianity, sijui ni wapi pameandikwa swala la elimu, lakini kama kitabu cha Mwenyezi Mungu lazima kutakuwa na eneo linalozungumzia education, sio mhubiri. Lakini kwenye Uislamu tunaambiwa elimu ni faradhi. Faradhi ni kitu cha lazima, kama vile kufunga Ramadhani kwetu sisi ni kitu cha lazima, kuswali ni kitu cha lazima. Muhammad anaambiwa, anasema talabul ilmi faridhatun, kutafuta elimu ni faradhi. Akatoa mfano hata kama kwenda kuitafuta Uchina, ndio sehemu za mbali. Ukiambiwa kitu faradhi, maana yake kama hukukifanya unapata dhambi. Hivyo wazee wangu, tuache hii kwamba hii ni ya Kiislamu, hii ya Kikristo, lakini tumwangalie Mungu wetu anatuambia elimu ni kitu cha lazima. Na waombeni Mungu akijalia hawa ambao watakwenda form 5 na 6, wale ambao hawakufanikiwa labda kwenye selections, tafuteni njia, wazazi wenzangu, tafuteni njia, wahakikisheni watoto wanaendelea kusoma katika madaraja mengine. Msiwache watoto katika form 4 mkasema wamemaliza shule. Hawajamaliza. Hawa wengine ukiangalia hata maumbo yao madogo, maumbile yao madogo, kiumri bado wadogo. Hawa ukiwapeleka duniani bila elimu sawa sawa, maisha yao baadaye hayatakuwa sawa. Wazazi, Tanga kule sisi tunasema iba nyang'anya mtoto aende shule. Huo ndo Ujumbe wangu, kwa sababu bila ya elimu hapa mlipofikia, elimu hii kama nilivyosema ni ngazi ya kuweza kupanda kwenda mbele. Niliwaambia kwamba mimi elimu kwangu ni kitu muhimu. Mwaka 2006, 2005 mimi nilikuwa diwani kata ya Hananasifu for 10 years mpaka 2015 nimeacha. Wakati ule serikali ilitoa maagizo kwamba kuwepo na shule za kata. Nataka niangalie, nazungumza kwa vitendo, nafanya kwa vitendo kwamba kila kata ijenge shule za wananchi. Hata hii ilikuwa ni shule ya wananchi ya kwenu. Nilikuwa diwani wa kwanza kutumia fedha zangu kujenga kitu kinachoitwa leo Hananasifu Secondary School. I did it myself. Tena mimi am proud kwa sababu walisema waite jina la Tarimba, nikakataa. Sina haja ya kujionyesha. Lakini Hananasifu Secondary School imetoka kwenye mfuko wangu, nimeanza mimi mwenyewe Tarimba. Na at that time, bahati mbaya, na hili nalisema hata kama mtu akija kukasirika, kulikuwa na viongozi ambao hawajui maana ya elimu. Unajua katika jamii yetu sasa hivi angalau viongozi walio wengi ni waliokwenda shule. Kuna wengine wale ambao hawajui umuhimu wa elimu walinipa tabu sana sana. Nilitukanwa mie na nikadhalilishwa kwa ajili ya shule ile. Kuna wengine wakubwa tu wanasema, Tarimba, why do you spend your money? Hawajui Kiingereza, naisema mimi. Wanasema, kwa nini unapoteza hela zako kujenga shule? Nimeambiwa na huyo mtu ningekutajia jina you'll be surprised. Kanambia, umesikia kiongozi, kwa nini unapoteza hela zako? Kwa nini unapoteza hela zako? Nikamjibu, hujui maana elimu. Kwangu mimi wale watoto wote wanaosoma pale, wanaofanikiwa na kupata kazi, kwa Mungu mimi nina thawabu kubwa sana, kwa sababu naamini mafanikio yao nimechangia hata kwa asilimia kadhaa. Hivyo mimi sikuwa na tabu, na ilikuwa na mikingamo, sijui kama mwalimu mkuu unajua mikingamo ya pale, kulikuwa na mikingamo kweli kweli. Lakini nilisimama mimi, nililetewa mpaka kamati ya bunge ya nini wanaita ile ya TAMISEMI, PAC, mahesabu ya eti hela zangu wananiambia kwa nini ukutumia sheria ya manunuzi. My money, hela yangu. Hela yangu unipangie wewe. Nikawashinda wale watu. Tena wakalegea kweli kweli. Shule ile imesimama. Hivyo swala la elimu kwangu mimi ni kitu muhimu sana sana. Niko kwenye kamati ya bajeti kule. Nataka niwaambie haraka haraka tu, tulikutana na mwalimu na waziri wa elimu. Nikamwambia jimboni kwangu hatuna high school. Hatuna. Zote nimezipeleka Kawe ya serikali, hatuna. Nataka high school kabla sijamaliza miaka yangu mitano. Na mimi sitaki nisubiri mpaka miaka mitano. Nataka ndani ya hii miaka miwili hii niwe na high school. Akanambia nenda kaongee na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, mtafute primary school moja muiue, sisi tutatoa kibali cha kuweka high school katika jimbo la Kinondoni. I'm going to do that. Vijana hawa wakifaulu watapelekwa shule za mbali, wengine wadogo kama nilivyowaambia, utoe nauli mzazi kwenda, umpe hela ya chakula, umpe hela ya kurudi. Kwa hali ya Dar es Salaam ilivyo, ataamka saa ngapi? Saa 11 labda, kama vile anakwenda kuazini na kwenda kuswalisha. Anafika kwenye kituo cha basi labda afike saa 12, si ndio? Kwa sababu pengine kaekwa, kuna shule mnaita Mbopo, iko wapi hiyo? Iko hapa Dar es Salaam hii? Hebu fikiri huko kuna kitu kinaitwa Mabwepande. Hebu angalia, atoke mtoto mpaka kule, mpaka arudi. Atakuwa kabla muda sio wa kwake huyu. Anakuwa mtu mzima kabla muda sio wa kwake. Tuweke shule katika jimbo letu.
And this is what we are going to do. Mungu akitajalia tutakuwa na high school hapa Kinondoni. Nataka niwapongeze sana mwalimu. Najua mna changamoto nyingi sana. Walimu 30 wakati mnahitaji 45. Lakini walimu wachache kiasi hicho mmeweza kufanya ufaulu mzuri kama huu. Nitahakikisha na nitahangaika na nitawasumbua sana na nitamsumbua. Mngeniambia mapema habari hii. Nimekuja na naibu waziri wa TAMISEMI, lakini nalichukua na kwenda nalo huko, maana nakutana nao hao mawaziri.